Jinsi nilivyokuambia hapo jana kwamba miji, majiji katika mataifa mbalimbali hutambuliwa kutokana na jinsi ambavyo kuna sanamu, kuna madaraja, vile vile kuna mijengo mikubwa mikubwa ambayo hujengwa. Hapa katika kaunti ya 27 kuna malengo makubwa ambayo yanalenga kufanyika katika kaunti hii. Katika miezi miwili au mitatu ijayo, kaunti hii itatoka kutoka kwenye baraza la mji hadi kuwa jiji. Je, hii itakuwa na maana gani? Katika taifa hili la Kenya itakuwa ndio linakuwa jiji la tano baada ya jiji la Nairobi, Kisumu, Mombasa na vile vile Nakuru. Eldoret ikiongezeka. Eldoret inapopanuka na kuongezeka katika jiji, pia watu wanaongezeka katika jiji hili. Takriban zaidi ya watu 500,000 wameongezeka ama wanazidi kuongezeka katika kaunti hii kutokana na sensa ya mwaka 2019. Tutakuwa tukiangazia masuala hayo. Kadri watu wanapoongezeka, kaunti hii pia inahitaji kufikia malengo gani katika miaka 20 ijayo? Tutakuwa nikizungumza naye gavana wa kaunti hii ya Uasin Gishu, Jonathan Bii, kuweza kuwafahamu hayo kwa kina. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Lakini kabla hatujaingia kwenye kikao ambapo viti vyetu vipo tayari, nataka tuliangalie jiji tarajiwa ambalo ni jiji la Uasin Gishu ama ni jiji la Eldoret. Gavana, habari leo?
Salama salama, asante Yeri hawa na karibu Eldoret.
Asante sana. Nimekuona kwenye mikahawa kahawa ukiendelea na kahawa, lakini sijaona mikahawa hapa. Itakuwa wapi katika jiji hili?
Hii ni jiji na ni jiji ambayo tunaashiria kuwa naye.
Naam.
Kila mtu ako na kitu inaitwa maono.
Ndio.
Eldoret imetoka mbali sana wakati tuliita Station 64, na kuna wakati Wakalenjin walishindwa kupronounce 64 wakasema sisipo.
Sisi po.
Sisipo, yeah, sisipo ni 64, but tunaweka kwa dialect ile rahisi.
Ikimaanisha nini? Ndio.
Na tangia siku hiyo tumefika mahali tunaona tunatoshea kwa jiji kuu. Na kwa jiji kuu lazima pia uonyeshe miaka 30 zijazo, 20 30 kwenda mbele tutafananaje. Ndio tunaona kwamba hii impression ambayo tumeweka hapa ni ile kitu inaitwa smart city. Na unajua watu sasa hawaendi horizontal, tunaenda vertical kwa sababu kule juu hamshindani na mtu. Na leo tumekuja hapa, nataka niseme karibu sana, hapa ndio mahali tunaelekea.
Naona Sosian, mto ama mto Sosian huu ambao ni moja ya mto ambao tajika katika eneo hili umebadilika sana hapo, umekuwa mpana na pia tunaona umezungukwa na mijengo. Umuhimu wake kubadilisha mto huo umekuwa vipi?
Miji mikuu zote dunia hii, kusikia mji gani yote kubwa, kuna mto inapita katikati ya mto na tunaita frontage. Tunataka frontage ya town itazame mto, na hii mto hii Sosian ni mto kubwa, lakini tunafikiria kwamba tutapanua, tufanye maji yaende polepole, na tunapanua banks of the river ndio iende polepole, kwa sababu hii itakuwa tourist attraction. Na pia hapo ukiona karibu na mtoni, hata bei ya mwenye anafanya kazi hapa, mwenye analala hapa hoteli karibu na mto utaongezeka sana. Kando na beauty ya town, tutaona kwamba hii itakuwa ni ile kitu inaitwa iconic, kitu yenye inaonekana kwa mbele ya watu. Na unajua kila jiji ambayo kuna mto katikati, nakwambia bwana, inaleta ile uvuto, ile safi sana. Unaweza ona mtu akitoka ng'ambo just kuja kuishi kwa hiyo hoteli yenye inaangalia mtoni.
Malengo ya mji huu ambao ni mji ambao tunautarajia ni kwamba utakuwa ni serikali ya kitaifa ama serikali ya kaunti, ama utafanikishwaje mji huu? Manake pia tumeona kama mji wa Konza bado haujafikia yale malengo yake kufikia mwaka 2030. Huu utaweza kufaulu vipi? Ufaulishaji wake utakuwaje?
Unajua sisi kusema tukue na jiji kuu ni si kwa sababu tu ya kusema, ni kwa sababu kuna faida ya jiji yeyote kubwa.
Ndio.
Hapa Eldoret tunajua sisi ni wakulima.
Ndio.
Sisi tunaitwa champions in farming, na tuko champions kwa kukimbia, tuko champions kwa kusoma, tuna universities kadhaa hapa, tuko champions kwa hospitali, kila kitu sisi ni champions. Na tunasema tukikuwa na jiji kama hili, kwangu mimi ninaangalia kwamba biashara itakuwa namna gani, investors ambao watakuja kwa hii jiji kutoka sehemu zote za dunia hii, na kwa jiji ambayo ni virgin. Sisi hatujahusika na mambo mabaya, hatujakuwa na pollution, hatujakuwa na nini. I can imagine mimi mwenyewe watu watatoka mbali sana. Saa hizi tumekadiria town hii kuna mahali pa kujenga factories na ma industries, kuna mahali pa mchezo, kuna mahali pa nini. So kwa wakulima wetu hapa hivi, unajua hapa ni kuongezeka kwa watu sasa. Ukisikia ni jiji, Watu watahama kutoka kila mahali na kutakuwa na faida kubwa kwa mfanyi biashara, faida kubwa sana kwa mkulima, ready market for produce yake, na itakuwa ni safi sana. I have that vision na mimi naona inakuja.
Naam, turudi kwenye viti, maanake naona mji huu pia ambao tumekuwa tukiuzungumzia tutauzungumza pia kwa mapana.
Thank you.
Karibu sana tukae. Tukiangazia suala la ambapo umezungumzia suala zima linalofungamana na mji ule, kuna suala la jiji ambalo mnatarajia nyinyi kuwa jiji kuu kati ya yale majiji ambayo ya taifa hili. Unaona italeta mabadiliko gani wakati Rais William Ruto atafika hapa na kuwapatia ile idhibati kwamba nyinyi mmekuwa jiji sasa?
Kwanza kabisa Yeri ama Nyeri?
Yeri.
Yeri, tunasema kwamba mambo ya infrastructure hapa yatabadilika, kwa sababu ukienda Nairobi, enda Nairobi saizi uone ile barabara kuu, kuna barabara ile ya kawaida, alafu unaona expressway. Unajua wakati jiji inakuwa na msongamano na kulikuwa na harakati nyingi, lazima tufanikishe mambo ya usafiri. Pia lazima tufanikishe mambo ya afya. Hapa tuko na referral hospital, National Referral Hospital, na kuna ingine kubwa linakuja yenye itakuwa na bed capacity ya 2000, hiyo ni phase 1, ingine 2000 phase 2. So mimi naona mambo yakibadilika, infrastructure itabadilika, mambo ya uchumi itakuwa kubwa, kwa sababu katikati ya jiji ungetembea mchana ungeona kwamba there is a market that is coming up ambayo inajengwa 8 story ya kuchukua watu karibu 10,000 yenye wanafanya biashara, na hiyo ni phase 1, inaitwa 64 market. Alafu tuko na market ingine inaitwa Champions, it is yet to be constructed, lakini inakuja pia. So tutakuwa tumesort mambo ya wafanyabiashara, wale wafanyabiashara ya kila aina, kuna mahali pao kutakuwa na hapo hivi. Pili, tutasort out mambo ya afya. Mambo ya afya ni safi sana, kwa sababu bila afya inakufaidi nini ukuwe na jiji na wewe naye ni mgonjwa. Tutasort out mambo ya vijana wetu ambao hawana kazi, kwa sababu investors watatoka kila mahali. Investors, hii jiji hii hapo kitambo kidogo tulikuwa na so many industries. Tulikuwa na Riply, ilikuwa na employ watu zaidi ya 3,000, 4,000. Tulikuwa na Raymonds, ilikuwa na employ watu kiasi hicho. Tulikuwa na Rivatex, tumekuwa na KCC, tumekuwa na Favarol, tumekuwa na Coca-Cola. Hizi industries zote zingine zilikuja zikafifia, lakini at the mention of the city, mimi naona kutakuwa na ufufuo ama inaitwa revival ya hizo industries. Na hiyo tukikuwa nazo, let me tell you, Nyeri, tutakuwa na kusaidia kwa vijana wetu ambao wamesoma. Ungekuwa kwa hii kiti yangu ya ugavana, ukutane na vijana ambao wako na madigrii, wako na makaratasi, lakini hakuna kazi.
Ndio.
Saa hizi tuko na mambo ya affordable housing program ya serikali kuu, lakini tunashirikiana nao kwa sababu shamba ni yetu, ni ya kaunti, nyumba ni zao. So tunasema afadhali tutafutie vijana another conversation, because sasa kusoma Kiingereza mingi, Kiswahili sanifu na hakuna kazi. Unajiuliza what was it for? So kiongozi mwenye anaangalia mbali afanye bidii kutafuta suluhu ya mambo haya. Ngine kama hii, tuongeze mji yetu, tukaribishe wageni wenye wanafanya biashara, watasaidia vijana wetu wapate kazi. Ndio mimi nasema afadhali tukue city. Remember hii city yetu hii na Nakuru ni watu walikuwa ni wakulima. It was more of farmer city, lakini sasa kuna mambo mengi, kuna added advantage kwa sisi, tuko na wakimbiaji. Mention mkimbiaji wowote hapa Kenya mwenye aishi Eldoret, taja moja kutoka Kipchoge, ile mzee Kipchoge Keino, kuja kwa Eliud Kipchoge, kuja kwa Faith, kuja kwa kila mtu, Moses Tanui, Moses Kiptanui, haya majina mazito wenye wametuletea sifa kubwa sana Kenya hii, hao wote wanaishi hapa.
Kipchoge yuko hapa, ndio.
Tuko na wasomi outside Nairobi, tuko na consultants wakubwa sana wenye wanaishi hapa Eldoret, kutoka kwa madaktari mpaka kwa watu ya research mpaka kwa watu ya biashara, hapa ni kwao.
Itakuwa vipi urahisi wa wageni kuja hapa kufanya kazi? Kwa sababu tunajua hii ni cosmopolitan, ina mchanganyiko wa jamii mbalimbali. Lakini inapokuwa jiji sasa inamaanisha kuna wageni zaidi, na si wageni tu wa hapa nchini, hadi kimataifa. Unaona nafasi ipi itakuwa huru ya wao kufanya kazi?
Umeona rais wetu wa Kenya anatembea nje sana.
Mpaka wameona ni mtu ya kwenda nje mara mingi. Unafikiri anaenda kufanya nini? Anatafuta marafiki, na hawa marafiki wanaelekeza Kenya. Wakifika Kenya, kila mtu sasa ajue ni wapi ndio kunakuwa why Eldoret. Sababu ya Eldoret ni kwamba huyu mtu ambaye amekuja Eldoret kufanya kazi hapa, lazima tutarahisisha maneno yake ya usafiri, ya kupata cheti ya kufanya biashara, mambo akitaka tupunguze kidogo gharama, kwa mfano ya maji kama ni industry, gharama ya stima kama ni industry. Tutakuwa na majadiliano kama haya. Na sababu kubwa ya sisi kuwa city hapa pia ni kwamba this is the only town that is connecting to all other countries of West Africa. Ukifika hapa tutakuwa jiji kuu. Kutoka hapa baada ya Bungoma tayari Busia huko Uganda.
Ndio.
Tuna connect mpaka Rwanda, Burundi, South Sudan na upande ile mwingine hata tukipitia njia ya Bomet tunaenda mpaka wapi? Mpaka Tanzania. Alafu pale tunaweza enda mpaka mwisho ile DRC. This is the connecting point.
Ndio.
Tuko na airport. Not just another airport, international airport. Na kwa watu ambao wanasafiri sana sana, wale serious business people hawana time ya kwenda na gari tena ama bodaboda. Wanataka kufika mara moja, they save on time, they count on their time. Na hii itatusaidia si kwa usafiri peke yake, hata kwa uchukuzi, kwa sababu bidhaa ambazo tutatoa hapa sikupeleka nje ya Kenya itakuwa ni rahisi kutoka hapa. Na nimeambiwa kwamba sijajua ukweli kwamba kutoka Nairobi mpaka London ni mbali sana kuliko kutoka hapa mpaka London, kutoka Eldoret. You save some few hours or some few minutes. So what is it that is not good in Eldoret? So mimi nataka niseme, nikipewa nafasi, karibisha watu.
Ndio. Umezungumzia masuala ya miundo msingi, barabara. Tunajua kuna wakati mmoja kaunti hii ilikuwa, hususan jiji hili ilikuwa inasumbuliwa sana na msongamano wa magari. Kuja kwa barabara ya pembeni imeweza kuisaidia sana mji huu, lakini kadri tunapolenga kufikia pale, matatizo yatarudi tena yale ya msongamano wa magari. Hilo litatatuliwa vipi? Kuna mipango tofauti na hii ambayo ya kutumia barabara za pembeni?
Hata wacha hiyo, tushapanga. Ukikuja kutoka, kama ulikuja kwa barabara, kabla hujafika mahali inaitwa Cheplas K, tunaanza na Southern Bypass.
Ndio.
Southern Bypass inasaidia ile malori kubwa, trailers, zinapitia pale, zikutane kule Maili 9 zikienda Uganda. Sasa saa hizi tumeanzisha Eastern Bypass pia, magari mengine yapite huko ili tuajie magari ndogo ndogo kutembea ama kukuja katikati ya town. Hata katikati ya town tutakuwa na mpango ya kuonyesha unakuja hivi na unarudi hivi, hakuna kukutana na magari mengine. Na hiyo tayari tumeweka kwa mpango yetu, na by that time tutakuwa imekuwa sawa. Mambo ya kusongamana kwa town ni kwa sababu ya matrailer, sana sana ni trailers. Lakini hizi gari ndogo ndogo tukipanga mambo ya matatu stages zao itakuwa safi. What we need to do is to decongest the CBD, kwa sababu hapo ndio sura yetu pia ya biashara
Unadhani Uasin Gishu bado ni kikapu cha Kenya, cha kuilisha Kenya?
kabisa.
Kwa nini?
Hatujabadilika. Hata juzi wakati tulikuwa na shida ya njaa, President alipotangaza kwamba tusaidie jamani, na naibu wa rais hapa Uasin Gishu tulichukua jukumu because tunajua tumebarikiwa. Hii mvua hatununui, hii mvua hatupangii Mungu kwamba ikuje mwezi fulani na mwezi fulani ikae. Tunajua sisi ni champions ya ukulima, lakini pia tumeanza na conversation mpya saa hizi tunapoongea kwamba mbona mahindi na ngano, mbona?
Ndio.
Kwa sababu kama ni biashara lazima tufikirie mambo mengine kando na mahindi na ngano. Kwa mahindi na ngano tuko mbele. Hata wakati hiyo tulipochanga tukachanga vyakula, faith based communities, wakulima, wafanyabiashara, professionals zote, tukasaidia jamii yetu ya Turkana, tukasaidia Pokot, tukasaidia Baringo mpaka Laikipia hapa Uasin Gishu hii. Lakini watu tunajiuliza kwamba lazima sisi tulishe Kenya peke yetu. Na unajua kwamba mimea hii kama mahindi ni mimea mzuri sana, lakini tunataka, kwa sababu tunataka pesa. Unajua the law of demand and supply, so unajua hiyo, kama kuna demand bei inaenda wapi?
Ndio. Juu.
Lakini bei haiendi juu bila scarcity. Nasikia?
Ndio.
So tunajiuliza hawa Wakenya ambao tunawalisha Wao wanapanda nini, wanakuza nini kwao? Na tumekuta kwamba kuna kitu inaitwa high value crops. Moja ni kahawa, ingine ni macadamia, ingine ni avocado, ingine ni hizi zingine, hata pareto.
Ndio.
So mimi kwa nguzo yangu, unasikia kitu inaitwa nguzo 10, ni campaign talks yangu. Ya kwanza ni ukulima. Na leo saa hizi ndio nikuja hapa, nimetoka kupeana miche ya kahawa Kapseret Sub County. Jana nilianza Turbo Sub County, niko na miche karibu 400,000 ya kahawa pamoja na avocado na macadamia. Sisi tunataka kubadilisha kuongea kwa Uasin Gishu juu ya mahindi peke yake, because watu wanahitaji pesa.
Ndio, ukizungumzia suala la mahindi Bwana Gavana, nimeona kwamba bei ya mahindi saizi ni kama 4,500 hivi kwa gunia moja linaponunuliwa pale NCPB. Lakini uzalishaji wa mahindi gunia moja ni takriban shilingi 10,000. Vipi unaweza kuwaeleza, manake wakulima wa hapa wengi wametegemea kilimo cha ngano na mahindi. Vipi sasa unawashawishi kwamba tupande kahawa ambayo haitakuja kuzaa sasa hivi ama kutoa mazao wakati huu, itachukua muda ndio iweze kutoa mazao?
Sisi tunabadilisha sasa mjadala.
Ndio.
Mambo ya mahindi hautafundisha mtu ya Uasin Gishu ama Trans Nzoia, kwa sababu wamekuwa wakiishi tangu jadi, tangu mzungu aende na hajawahi kurudi. Tumekuwa tukiishi kwa mambo ya mahindi, na tumeona gharama ya kukuza mahindi kwa mfano eka moja iko juu sana kuliko faida, na faida yake ni kidogo, not unless uko na shamba kubwa zaidi, large scale, unaweza pata faida.
Ndio.
Lakini sasa mashamba yamekuwa madogo, watu wameongezeka, kunakuwa na ile kukatakata kwa mashamba kwa sababu ya watu nasema mtoto huyu enda pale, sijui nini enda pale. So mahali tunaelekea kama viongozi ama kama kiongozi, nisipotafuta njia ingine ya kuokoa mkulima ya Uasin Gishu, mambo ya mahindi tutaenda kufunyika zaidi. So tumesema sisi pia twende kwa cash crop. Nimetoka Embu juzi, mambo ya benchmarking, na nimesikia story mingi juu ya kahawa. Nimesikia Bungoma, nimesikia Central, kule Central Province huko, na watu ambao wanakuza kahawa hata Kericho. Na tumeona hawa watu hawakosi pesa mfukoni, lakini huyu wa mahindi, by the time unavuna mahindi na kuuza, uko na madeni ushapanga, watoto wa shule, deni sijui ya nini, kila by the time unaona sasa hii ni kukulisha tu watu wengine. Na unajua pia a very serious issue, vile tunapima mahindi yetu cereals, tunaweka at 90 kgs. Cereals zingine mahali wanaweka at 50 kgs. Ngano yetu 90 kgs, mahindi 90 kgs. Unajua 90 kgs ni gunia kubwa sana hivi, lakini inaenda bei kawaida tu.
Ndio, ndio.
Lakini kuna sukari, eh? Ukienda sufuria ya mahindi na sukari yote na sugar hiyo zinafanana, lakini hii 50 kgs na ni 6,000, elfu ngapi kuendelea mbele. Rice nitoka Mwea Tabere Mwea juzi, naona rice yao 50 kilos na ni bei ya juu.
Ndio.
Sasa mahindi tunaweka mara mbili ya hiyo. Tunajiuliza ni kama kuna njama, eh? Kama kuna njama tumepangiwa sisi tukilisha watu, wao wanaweka pesa. So mi naambia watu ya kaunti ya Uasin Gishu, na mi naambia bila hata kushai kwamba tuende njia mbadala pia. Tunapokuza mahindi pia tukuze yale ambayo yanatuletea pesa kwa mfuko, because tunataka uchumi. Na hata mahindi yetu ikikuwa chache kidogo, bei inaenda juu because kutakuwa na demand kubwa. Si unajua story ya sufuria kwa kichwa? Kwa sababu mahindi haiko kwa area. So hiyo nataka niseme tukifika hapo sasa lazima tuchunge Kenya kwa sababu food security is very important. What I saw in Embu, let me give an example. Unaona shamba kuna macadamia ndani, kuna kahawa, kuna ndizi, kuna viazi, kuna yani kila kitu iko within the land supported by the soils. Sasa sisi tunasema tukitaka kuendelea Uasin Gishu na sana sana sehemu hii ya mahindi, tutakuza mahindi ya kuchunga Kenya kidogo, lakini sasa ni saa ya sasa kusema kila mtu na roho yake sasa.
Kwa sababu hawajaondoka bado, kuna maswala na minong'ono kibao ambayo inaendelea hususan kwenye swala la mahindi. Tumeona malori yamepanga foleni hapa katika NCPB ya hapa, lakini kuna wengine wamepanga foleni wanatafuta mbolea ya top dressing. Kinaya hiki kinatokea wapi? Maanake sielewi. Hawa wanataka top dressing, hawa wanaweka mahindi. Hawa ni mahindi ya hapa Kenya ama ni mahindi kutoka maeneo mengine?
Kwa sasa ni mahindi ya Kenya. Last year bei tulipotengeneza mambo ya shamba mwaka uliopita, mambo yalienda shwari.
Hatukuchelewa kupata fertilizer, hatukuchelewa kupata top dressing, hatukupiga foleni vile unaona leo, ni kwa sababu mambo yalipangika. Lakini this time tulikuwa na challenge kidogo kwa sababu ya hii vita ya dunia hii.
Ndio.
Tumeambiwa si Ukraine na wapi, na unajua most of this fertilizer inapitia kwa maji. So badala ya kukuja ile shortcut ya kawaida ikapita tena huku Pacific, sijui iende wapi, by the time inatokea South Africa ikuja hapa, tumechelewa kiasi.
Ndio.
So hiyo ndio ituletea shida. Kando na hiyo, mambo ya fertilizer pia ya top dressing ndio hiyo, lakini hiyo kitu imetuletea changamoto kidogo, lakini mahindi tumekuza tayari, imefika siku ya top dressing. Na kulingana na tuliongea na cereal regional manager, yanakuja yako njiani, hata wengine wanabeba size. Hata ukienda pale utapata watu wanapanga because ni watu wengi, lakini kubeba wanabeba. What we are advising them ni kwamba kuna wale wakulima ndogo ndogo wanataka mifuko 10, mifuko 15, mifuko 8, au watangulia waende kwanza wapewe, alafu wale wakubwa wenyewe wakubwa wakubwa wanataka mfuko 1000, 5,000 na kwenda mbele, pia nao wafuate, lakini tusaidie huyu mtu mdogo kwanza.
Kumekuwa na mbolea ghushi ambayo imezungumzwa sana. Tuanzie katika bunge la kitaifa kwanza kumhifadhi waziri wa kilimo Mithika Linturi. Kwa kuwa nadhani ni ilikuwa haki kwa mkulima?
Unajua bunge ni institution na bunge wako na kamiti yake ya agriculture. Hata mimi niko kwa kamiti ya agriculture but kwa Council of Governors. Lakini bunge kwa wisdom yao lazima kulikuwa na kitu inaitwa evidence. Lazima walipata kusikia sehemu hii na sehemu hii. Kwanza Uasin Gishu hatukupata mbolea gushi, hatukupata. Kungekuwa na some dots mahali, lakini ile lori moja, lakini ikarudishwa. Lakini sehemu hii yote kwa sehemu yetu hatukupata. Lakini hata hivyo, kwa sababu mimi ni mkulima na pia mimi ni kiongozi ya viongozi wengine, tuko na viongozi wengine, haikuwa bora sisi walaghai na wakora kuongeza fertilizer ambayo ilikuwa tunaita subsidized fertilizer, kuongeza vitu kama mawe na sijui nini mchanga, haikuwa bora kwa mkulima. Mkulima ni mtu mnyenyekevu, mkulima ni mtu mvumilivu, mkulima ana risk. Unajua kupanda mahindi unafunika na mchanga na unaenda, hujui kama mvua itakuja, hujui, na unajua ni pesa zimeenda pale. So I feel kwangu it was very unfortunate, but vile wabunge waliposikia na kuelewa, siwezi kujua ni nini walifanya wakahifadhi Linturi, lakini hata hivyo lazima kulikuwa na reasoning kiasi na sababu ya maana ya kumhifadhi asifukuzwe nyumbani.
Lakini tayari wale ambao wameathirika unadhani inamaanisha nini? Kwa sababu mbolea hii walioweka kama ulivyosema, kuna wengine wanasema imewekwa lami, imewekwa nini, inaenda kutuathiri vipi katika mimea yetu? Labda saizi tumevuna, lakini katika siku zijazo tutaathirika vipi katika kilimo chetu?
Ungesema hivi, sorry, let me set a question for you and then I answer the same question, kwamba yule mkulima mwenye alitumia mbolea gushi tutamsaidiaje? Kwa sababu ametumia pesa na amepanda. Sasa unajua ikimea ndio utajua. Unajua sisi tunajua mahindi kama mahindi iko sawa, iko green kabisa, very green.
Yamedumaa.
Lakini ukiona sasa kama imekosa nutrients inaanza kuturn yellow, huh? So tunataka kusema tutasaidiaje huyo mkulima mwenye kwa bahati mbaya hakujua hata hii ni gushi, lakini ashapanda mahindi. President mwenyewe, rais, alitoa jambo kusema warudishiwe, rudisha zile gushi upewe ile mzuri, na kama kwa bahati mbaya umepanda ile ingine, hii ya top dressing itakuja kumitigate, kusaidia ile ingine. So nafikiri kwa serikali kuu wamejipanga na wako tayari kusaidia, lakini it was very unfortunate and we condemn that.
Asante.
Yes.
Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengine ambayo yanafungamana na malengo yake na maono yake katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Anataka kufikia wapi hasa ikiwa katika mwaka wake huu wa pili? Ukumbuke ana zile nguzo zake 10. Katika zile zake 10 ni zipi anazipatia kipaumbele ambazo anahisi hizi ndizo ambazo atamtekelezea mwananchi kwa haraka na upesi zaidi? Usiende mbali mtazamaji, tukirudi tutakuja kuyaangazia hayo.